Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zilizotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze tu kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Juma Lokole na Zari the Boss Lady bwana. Moja ya clip ambayo ameposti Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kivideo kifupi tu ambacho alikuwa location, sehemu aliyokuwa ameenda kupiga picha zake safi kabisa. Zari the Boss Lady bwana, kwenye video hicho ambacho amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram, alikuwa amevalia gauni lake safi kabisa la rangi nyeusi na alikuwa amependeza, yani amedamsh kiufupi bana. Zari the Boss Lady bana ameonekana akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti akiwa anapiga zake picha safi kabisa, lakini Juma Lokole bana alikuja akaposti na yeye katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption fupi tu. Imekuwa ni kawaida ya Juma Lokole siku hizi kumposti sana Zari the Boss Lady toka ametoka South bana. Juma Lokole naona amekuwa kama chawa wa Zari the Boss Lady. Lakini Juma Lokole bana alikuja akaweka caption fupi tu tena ya kibabe sana, akasema hivi: Zari mzuri bana, Zari mzuri bana, akamnyoshea mikono, yani nimenyosha mikono, yani akamkubali mpaka kumnyoshea mikono. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: koma kujiita boss lady kikojozi wewe, eh? Koma kujiita boss lady kikojozi wewe. Akaweka emoji za kucheka akamtag Beatrice. Beatrice bana, inaonekana anajiita the boss lady bana. Naona ameandikiwa ujumbe wake, koma kujiita boss lady kikojozi wewe. Hebu tutazame kivideo hicho ambacho kinaendelea kupita hapo juu kama unavyokitazama wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Lakini na wadau mbalimbali hawakutuacha mbali, walikaa karibu na sisi, wakaanza kuweka komenti zao, walishuka katika uwanja wa komenti, kila mmoja aliandika la kwake na sisi tutaenda kusoma kama walivyoandika bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akaguna, hata sisi tungekuwa na pesa kama zake tungemzidi, ngoja tutafute pesa. Oho. Hata sisi tungekuwa na pesa kama zake tungemzidi, ngoja tutafute pesa. Watu wanasema pesa ni sabuni ya roho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, haya bwana, akakubali tu, haya bwana. Lakini huyu hapa alikuja akasema sana sana tu. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema hivi: umri unakwenda, atulie sasa, waachie vijana. Umri unakwenda, atulie sasa, awaachie vijana jamani. Lakini huyu mwingine na yeye alikuja akaweka comment, akaandika komenti yake katika ukurasa huu wa Juma Lokole JJ. Alikuja akasema hivi: ni mzuri ila aache kuweka maboksi huko matakoni jamani, utazani kajazwa upepo, yani bustani shida tupu. Oh. Eti ni mzuri ila aache kuweka maboksi huko. Utazani amejazwa upepo. Ni kweli Zari the Boss Lady anaweka maboksi. Akalimalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopa kopa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kiuno chake hapana, kwa kweli sijapenda, kimebinuka sana. Akaweka emoji za kucheka. Kiuno chake hapana, kwa kweli sijapenda, kimebinuka sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema sana tu, yani anampenda sana tu, akamalizia kwa emoji za makopa kopa. Mwingine huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kuanza kwa emoji za kucheka na kusema hivi: ni mimi tu naona ngozi ya tumbo mpaka kiunoni imetepeta. Akaweka emoji za kucheka. Anyway, we love you Zari. Anyway, we are love you Zari the Boss Lady bana. He, ngozi ya tumbo. Oh, jamani, watu ni wa moto. Lakini huyu hapa alikuja Chuma akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa ni mzuri haswa. Ni mzuri haswa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sana nampenda sana, akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Mwingine huyu hapa alikuja akaandika akasema hivi: ila Mondi anajua kula vilivyonona. Ila Mondi anajua kula vilivyonona jamani. Oh. Akaendelea kwa kusema hivi: acha tu atulie sasa, maana hamna jipya. Acha tu atulie sasa, maana hamna jipya. Mzuri sana huyu alikuja akasema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema, alianza kwa kuweka emoji za kucheka na kusema Juma acha unafiki jamani. Juma JJ Juma Lokole Acha unafiki. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, angekuwa Mtanzania tungemuita Vicky Popo. Angekuwa ni Mtanzania MTZ wangemuita hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, sana Zari ni mrembo sana sana, Zari the Boss Lady ni mrembo sana, mzuri sana, kiuno tu kakikosea angebaki vile vile. Mzuri tu, kiuno ndo kakikosea angebaki vile vile. Lakini tako kama twiga. Tako kama twiga. Anyway, so Salafina. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kapendeza ila mbona ngozi inajikunja jamani. Lakini huyu hapa uzuri bila bahati kazi bure. Lakini huyu hapa mzuri kuliko shemeji yetu Zuu. Mzuri kuliko shemeji yetu Zuu huyo kweli. Lakini ongeza sauti Juma. Ongeza sauti Juma, Juma JJ Lokole bana, ongeza anko, ongeza sauti bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, matako yake kama kiswele, injini nyuma. Lakini huyu hapa mla nyama zishashuka hizo, mla nyama zishashuka hizo jamani sana, mashallah. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema, aliweka emoji zake kabisa safi kabisa za kucheka, lakini jua linakaribia kuzama, tatizo ila mzuri. Jua Zari the Boss Lady bana, jua limekaribia kuzama. Lakini huyu hapa sana ni mzuri sana, alikubali akaendelea kwa kusema hivyo, ndio ajibinue tumbo akijamba je, oho. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.